Tunaanza na gazeti la Habari Leo likiwa na habari kubwa inayosema mahujaji 50 kutoka Tanzania wapotea, ni katika tukio la Maka, mwingine athibitika kufa. Habari nyingine anasema Kombani aagwa da na Magufuli kuondoa njoo kesho serikalini. Katika gazeti la Mtanzania, mafuriko ya mzidi Lowassa avunja mkutano Tanga kwa hofu watu kupoteza maisha, mamia wapoteza fahamu. Magufuli wa Tanzania wamekata tamaa, asema haiwezekani wachache wale kuku kwa mrija. Hilo ni gazeti la Mtanzania ambalo pia lina habari inasema mahujaji 50 wa Tanzania hawajulikani walipo, NEC yajikanganya. Na katika gazeti la Nipashe, mkutano wa Lowassa Tanga ni balaa tupu, nusura uvunjike kwa hofu ya maafa. Ni baada ya watu kujaa kupita kiasi, mamia wazimia kwa kukosa hewa, polisi wafurumusha mabomu ya machozi. Habari nyingine anasema mawaziri hawa kukiona kwa Magufuli Lowassa. Na katika gazeti la Majira, Dr. Magufuli Nape waishangaa Ukawa, wahoji maendeleo wanayoyapinga, Bulembo amuonya Mbowe. Habari nyingine anasema Lowassa ashindwa kuhutubia mkutano ni kutokana na wingi wa watu, atoa salamu. Hija ya Lipumba ya kwamisha kesi Kisutu. Mbowe ashinda rufaa kurudishiwa milioni 1. Mamia wa mwaga Kombani kuzikwa leo. Shein aahidi kupambana na rushwa. Vifo vya maujaji vyafikia 769. Gazeti la Jambo Leo, Nape amnanga Lowassa asema fisadi mwizi hana nafasi ya kwenda Ikulu. Bulembo amtaka Sumaye kuelezea tuhuma ya meno ya tembo. Dr. Magufuli awatangazia neema wahitimu vyuo vikuu. Robo tatu ya Watanzania wanaugua ugonjwa wa moyo. Mkurugenzi Chadema kortini na JWTZ wa Msaka aliyesambaza taarifa Mwamunyange kulishwa sumu. Katika gazeti la Tanzania Daima, hatari maelfu wakanyagana, zaidi ya 50 wazirai kutaka kumwona Lowassa, polisi wapiga mabomu, mkutano wakatishwa. Mbowe aibwaga serikali. Mahujaji 50 wa Tanzania hawajulikani walipo. Kombani aagwa kuzikwa leo. Magufuli nitamaliza kero ya maji. Gazeti la Uhuru lenyewe lina habari kubwa inasema pisha njia, Dr. Magufuli aitikisa Iringa, aahidi neema, Nape amlipua Lowassa, mchungaji Msigwa. Dr. Shein aahidi kufa na mafisadi, aonya vita dhidi yao vitaimarishwa, awashukia vigogo wa CUF Zanzibar. Homa ya bonde la ufa, El Nino kutikisa nchi. Mwakyembe Lowassa anasubiri kuadhibiwa. Gazeti la Zanzibar Leo, Dr. Shein aeleza mikakati ya ajira, awatangazia neema wahitimu 5,000 wa vyuo vikuu, wengine 235,817 kupata mafunzo stadi, ahidi kuendeleza ustawi wa makundi maalum. Simanzi huzuni, waziri Kombani akiagwa. Wachungaji watimuliwa nyumba za kanisa Mbeya. Maalim Seif atembelea Tundaua. Na katika gazeti la Jamhuri, Magufuli ang'aka, ataka Lowassa Sumaye wakae kimya, Sumaye ajibu adai ameasi chama. Lowassa sitaki mizengwe 2015. CCM wa mchoma wadai amepanga kuleta vurugu. Tume asema hakuna figisu figisu Oktoba 25. Katika gazeti la Raia Tanzania, tuhuma za kuuzwa Chadema. Mbowe Mtei walamba bilioni 5, lengo ni kumpisha Lowassa apitishwe kugombea urais. Yadaiwa ilikuwa maajabu baraza kuu kupiga kura ya wazi. Mchungaji Msigwa apewa milioni 300, CUF NCCR nao wanufaika. Simanzi Kombani kuzikwa shambani kwake leo, na vifo vya maujaji wa Tanzania 50 watoweka. Katika gazeti la The Guardian lenyewe, gazeti la Daily News lenyewe lina habari kubwa inasema Watanzania 50 hawajulikani walipo, ni huko Maka. Wahitimu waahidiwa kupewa mikopo kuunda na kuendesha biashara. Mikakati zaidi katika kukuza, kutetea na kuendeleza haki za wanawake. Na katika gazeti la The Guardian lenyewe lina habari kubwa inasema wafanyabiashara Wawataka wanasiasa kupunguza maneno ambayo yanawatisha wawekezaji. TCRA yawataka mashirika ya simu kutenganisha bidhaa zake. Na mkanyagano hija, serikali BAKWATA zathibitisha maujaji kumradhi, zathibitisha maujaji 50 hawajulikani walipo. Na sasa tukiangalia habari za michezo, tukianza na gazeti la The Guardian, lenyewe lina habari kubwa, anasema kocha wa Azam amkosoa mwamuzi na kocha wa Star aita 23 kwa ajili ya kambi ya kufuzu kucheza kombe la dunia. Katika gazeti la Daily News katika kurasa zake za michezo ni kwamba Nyoso katika tukio lingine la aibu na Mkwasa ataja kikosi kitakachocheza michuano ya kufuzu kucheza kombe la dunia. Na Mbao FC yaifunga JKT Kanembwa bao 1-0. Gazeti la Raia Tanzania ni Yanga yapewa tahadhari na Stars yaitwa kuikabili Malawi. Kibarua cha Minziro shakani. Gazeti la Jamhuri ni Marshall anapoonyesha ushujaa, safari ya maisha ya Bob Marley. Gazeti la Zanzibar Leo, 23 Taifa Stars kuivaa Malawi ni mechi ya kusaka fainali kombe la dunia. Daraja la kwanza mwendo mdundo, tsunami ya ikumba Zamalek, walimu wakuu endelezeni michezo maskulini. Na katika gazeti la Uhuru, Nyoso kitanzini, Dr. Magufuli aahidi uwanja. Arsenal Barcelona mnyukano. Gazeti la Tanzania Daima, Nyoso kitanzini, TFF TPLB wairuka Simba. Niyonzima kuwakosa Mtibwa kesho. Katika gazeti la Jambo Leo, Malinzi kula sahani moja na Nyoso baada ya kumdhalilisha Boko. Yanga yapania kufuta uteja Moro na Arsenal, Chelsea, Barca mzigoni leo Ulaya. Gazeti la Majira, Yanga watua Moro, Mtibwa kazi wanayo. Stars wa kuivaa Malawi hadharani. Gazeti la Nipashe, Nyoso kufungiwa miaka 2 TFF. Wakati Amir Maftah naye amejitokeza kudai kudhalilishwa na Nyoso, Ivo Mapunda amewataka wachezaji wote nchini kuungana kukomesha tabia za beki huyo wa Mbeya City.